Tarehe 6 mwezi wa 8 2023 ni siku ya kilele cha Simba Day. Hapa nimekutana na Tunda Man mwenyewe, mtaalamu wa kutengeneza nyimbo za Simba. Kuna story nyingi sana za kufahamu kupitia yeye. Mimi naitwa Dylan, na nyuma ya kamera anaitwa Bruno. Tunda.
Niambie.
Nakaje?
Shwari.
Makaa.
Fresh.
Wanasema kwamba baada ya kilele cha siku ya mwananchi kuna mambo makubwa ambayo yanaenda kutokea siku ya Simba Day.
Yaani Simba Day ndo tamasha la mpira kubwa Tanzania hii. Mengine yanakuja tu kwa sababu watu wanafanya. Watu wengine wanafanya, timu zingine zinafanya, lakini hakuna kama Simba. Yaani Simba ndo waanzilishi wa hii swala na wao ndo vigogo. Yaani wao ndo wanajua wanaifanya vipi. Hata sound yao kama usiku ulienda sound yao na ukienda huko mic inakata, uenda huko wale yani hawajajipanga. Lakini unakuta Simba Day unavaa mpaka headphone zile. Ukiperform unapewa na phone kusikia beat huku ili echo zile uwe. Yaani muziki umekuwa mbovu. Wasanii wa perform hawaeleweki.
Wewe pengine kama msanii, maandalizi yako ni yapi kuelekea siku ya Simba Day? Kwa sababu tunafahamu una ngoma nyingi sana za Simba. Umejipanga vipi, unajiandaa vipi na kipi ambacho waga unafanya kabla ya siku ya Simba Day yenyewe?
Ya, kitu kabla Simba Day nahakikisha kwamba wanakuwa na ngoma yao ambayo wanaimba. Na leo saa 1 usiku naachia ngoma yao ambayo ya najua kabisa kwamba kuna ngoma naachia kabla Simba Day na najua maneno gani niweke katika hiyo ngoma inakuwa inaenda viral sana. Kwa hiyo naitoa leo ngoma yao na najua kabisa wataenjoy na najua mimi siwezi kuwaangusha. Kwa point kubwa ni kwamba Simba Sports ni timu ambayo tumesajili vizuri msimu huu, na kwa hiyo nakiimba najivunia kabisa kuimba kitu ambacho nakijua.
Wewe kama msanii ulikuwa una mashabiki zako ambao pengine ni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa. Kwa maana ya kwamba sasa hivi upo Simba na watu wanafahamu upo Simba, unatunga nyimbo za Simba. Huoni kama kuna asilimia za kupunguza baadhi ya mashabiki zako?
Mpira sio wadui, this is the utani wa jadi. Kwa hiyo mtu ambaye ananichukia ngoma zangu kwa sababu naimbia Simba, huo atakuwa haya, mbona kina Madio wako Yanga na wanaimbia Yanga? Na maana sio shabiki, shabiki wa mpira, shabiki wa mpira, mpira sio wadui, mpira ni mtani. Kwa hiyo mimi kwenye show zangu tena mara nyingi watu wa Yanga wanakuwa wengi kuliko hata watu wa Simba. Sometimes wanakuja kuenjoy, tunakuja kuenjoy mpira, utani, tunataniana, watu wa Simba kwa wengi tunataniana. That's why.
Pengine hii inaweza ikawa ni nafasi kwako sasa ya kuachana na kuimba ngoma nyingine ukaingia moja kwa moja kuna Simba au ipoje?
Nope. Nope. Mimi mwanamuziki, nafanya ngoma zingine za muziki na nafikiri kabla Simba Day nitatoa ngoma kama 2 au 3 za kawaida tu ambazo za anaenjoy mtu yoyote, anaenjoy mtu wa Yanga, anaenjoy mtu wa Simba, anaenjoy mtu wa Singida, mtu wa Azam anaenjoy. Mimi ni mwanamuziki na mapenzi yangu kwenye Simba. Kwa hiyo kuna muda nitaimbia Simba na kuna muda nitaimbia muziki wangu kama muziki wangu.
Wanasema wasanii wengi wa muziki wamehamia kwa Yanga. Alobaki Simba ni Tunda tu. Wengine wakiwa wanasema kwamba wapo wasanii wengine. Kwa nini unafikiri unapewa ukubwa huo kwamba Tunda ndiye ambaye kama anaibeba hivi Simba kwa sababu yeye ni msanii?
Kwa sababu mimi kila ngoma ninayotoa Simba lazima ifanye vizuri. Na mimi najua ni nini cha kuimba kwenye Simba. Mimi kusoa za kuimbia timu. Hakuna msanii yoyote ambaye hata mlete Chris Brown leo, tuimbie timu, tuimbie Simba mimi na Chris Brown. Utaona kabisa kama mashabiki wa Simba wanaimba ngoma zangu.
Tunda.
Mimi nakwambia. Kwa sababu mimi inawezekana kama mimi nimecheza mpira, najua ngoma za mpira zinawemba. Hata Chris Brown au Wizkid akaja hapa asijue nini cha kuimba. Akaimba anavyoimbaga katika ngoma za Simba, akawa hajapata kile kitu. Mimi najua ngoma za Simba zinaimbwa vipi. Unaweza kutoka nyimbo leo ninaitoa kila baada ya beti moja ni chorus. Mtu ambaye mtu mwingine asingeweza kufikiria hilo swala. Kwa hiyo mimi najua nifanye kitu gani ili mshabiki wa Simba enjoy.
Sasa hii inaweza ikawa ya tofauti labda baada ya siku wananchi kufanyika, kuna kipi la mstari gani ambao umeuandaa kwa kile ambacho kimetokea?
Siku ya mwananchi ametambulishwa Luis Jose Miquissone. Yaani nimeona kabisa kama mitandao baada ya kuzungumza siku ya wananchi namzungumza Miquissone tu. Kwa hiyo yani doa hiyo ni zaidi ya doa. Kwa hiyo ndio maana unaona baada ya tukio la wananchi kitu gani kazungumziwa baada yule nani Escudo, si Escudo, si peke yake ndio anazungumziwa huyo tu.
Skudu anaita Skudu.
Kwa nini? Ina maana hamna jambo.
Na Max bwana, Max Nzengeli.
Max ni mchezaji kabisa. Yaani Max ni mchezaji mzuri. Ila wachezaji kama Max Simba wako zaidi ya wale. Kwa hiyo mimi nina kasi bora. Kuna mtu ukaona tamasha la Simba, unakumbuka tamasha lililoisha ile, watu wanazungumza jeneza tu kila siku. Kwamba tamasha yenyewe nje ya Galani kuna vitu vimezungumziwa. Yes, kwa hiyo mimi najivunia hilo swala na this nafanya kitu ambacho mtakizungumzia tu.
Kwa maana hiyo na uhalisia huo ni kwamba Tunda ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa ni makini sana kuandika mistari yake. Fikra zako na matamanio yako kuelekea siku ya Simba Day, mara nyingi wapo unavyoandikaga mistari yako, unafikiriaga nini? Unakuwa kuna timing gani? Unakuwa upo katika hali gani? Ndio maana nyimbo zinaenda viral sana.
Yaani wakati natunga nazingatia wale. Sizimbi mimi, nazingatia wale ambao wananizunguka. Kama nikitunga hapa naimba nao, nacheza nao, na fly nao. Kitu ambacho na kitu sio naimba mimi, naimba nao. Yaani mimi katika matunzi yangu kwamba nawashirikisha wao bila wao kuwepo katika ile tukio. Na Simba Day hii nishaenda kule Ngorongoro. Kuna Simba ambao wako train hawa wawili, nashika Simba kulia, nashika Simba kushoto, ndio naingia nao kwenye Simba Day. Kwa wananchi msikimbie. Wale wako trending naingia nao, mkishangilia sana sija.
Washaandaliwa kabisa.
Angalia jezi hiyo. Angalia jezi vikapauka hiyo. Hii jezi mwaka gani? Hii jezi mwaka gani?
Subiri basi kwanza. Hebu kwanza sasa nikaya.
Hii jezi mwaka gani nauliza? Hii jezi mwaka gani nauliza?
Huyo subiri, usianzie kwenye jezi.
Nauliza tu swali langu dogo, jezi mwaka gani?
Hii jezi mpya, sawa bwana, ya msimu huu ndio jezi iliyozinduliwa Ikulu.
Ya mwaka gani?
Si umeelewa?
Sawa, mwaka gani?
Haijawahi kuzinduliwa jezi yote katika nchi hii.
Ya mwaka gani?
Ya msimu huu nakueleza, sio mwaka imepauka wapi?
Sasa mbona mpauka hivi?
Alafu ishaanza kuwasha huko nyuma.
Hii utaifananisha na hii? Hii jezi umesikia?
Angalia.
Hii jezi material iliyotengenezwa.
Imesha
Huyu mimi na Tunda, mwambie Tunda twende juani tukakae. Nani atawashwa?
Twende.
Twende tukakae juani afu nani atawashwa hata mimi na yeye.
Wewe utawaswa.
Hii jezi na nylon. Umeelewa, imetengenezwa kwa material ya nylon, maana yake lazima huyu kwenye jua kali awashwe.
Hii ishapauka. Twende bwana.
Jimmy.
Mimi cotton 100% bwana.
Hapo bwana
Haya, mwambie ageuke kama ana foundation nyuma, nampa 500,000.
Tunda ameniambiaje?
Anakueleza vipi? Anakueleza vipi?
Jimmy nisikilize kwanza. Tunda ameniambiaje? Siku ya wananchi haijafana, mara spika huku hazisikiki huku na huku, wasanii
mzigo mbovu.
Wasanii hawajalipwa.
Mzigo wenyewe mbovu pale.
Sikiliza.
unamsikia watu kisema?
Sikiliza. Huyu mimi ni rafiki yangu. Sawa bwana? Na anajua anapiga hivyo kwa sababu anajua kinachoenda kutokea kwake ni aibu zaidi. Umeelewa? Mimi niseme kitu kimoja.
Wewe sijawahi kukosea.
Sisi katika wiki ya mwananchi,
Niambie mimi lini nimekosea kwenye Simba Day? Lini nimekosea?
Safari hii unaenda kukosea. Kuna sehemu nitakwambia kwa sababu
Nimekosea nini?
Hawajiandae kuja kuiga mfano tarehe 6.
sisi hapa, sawa?
Yaani jiandaeni kuja kuiga.
Tarehe 6.
Sikiliza, sisi tumepiga hela ujue pale. Umeelewa?
Hela gani?
Sisi tumepiga hela.
Geti mmeacha wazi geti.
Kiingilia 40,000
Fungulia mbwa ile, fungulia mbwa.
Geti mmeacha wazi geti.
Geti.
Geti mmeacha wazi.
Hakuna. Watu wamechukua video za mechi ya Stars wameleta huku.
Si hapa. Stars sio Stars hii.
Mechi ya Stars ile.
Fungulia mbwa ile.
Hii
Hamna shabiki hata mmoja mwenye jezi pale. Wewe fungulia mbwa gani?
wapo bwana. Yuko bwana. Wapo.
Ile fungulia mbwa bwana.
Acha maneno yako bwana wewe.
Wapo bwana, ngoja ngoja.
Baada ya kuona aibu watu hamna
Kwa
Hawa sikiliza, ngoja nikwambie, hawa msimu huu hawana chochote watakachokipata.
uwanjani, wakafungulia mbwa. Hiyo hapo hiyo.
Sasa tunabeba kila kitu. Huyu namueleza na Tunda. Nani mwenye jezi hapa?
huyu hapa jezi.
Hii ya Stars, mechi ya Stars hiyo. Nani ana jezi?
Hawa hapa. Hawa.
Ipo tu. Hii mechi ya Stars hiyo.
Hawa hapa.
Umeelewa?
Stars wapi? Yanga kibao, huyu kijani, huyu kavaa
Huyu Tunda.
Yanga kibao pale.
kijani, huyu hapa kivaa kijani, huyu hapa kavaa kijani.
Sisi huyu. Umesikia? Huyu sisi hatupati naye tabu.
Wengi tu.
Sisi huyu tunamsubiri ashinde mechi zake na sisi tushinde zetu. Tukutane kule finali, alafu ndo ataijua Young African ni kitu gani. Skudu anamjua. Umeelewa? Skudu lazima wafunge. Mkude katika watu ambao huyu Tunda anamuuma mpaka leo ni Mkude. Muulize atakwambia.
Mimi namuuliza swali.
Pili kakiwasha. Jibu hiyo swali. Kweli si kweli?
Anaikuwa Mkude, anaikuwa Fabrice Ngoma, achague yeye, yeye ndio kocha.
Ngoma masisi majeruhi wananamjua.
Tunda, tumalize hivi. Waambie mashabiki zako kuelekea siku ya Simba Day.
Na wakumbusha mara ya mwisho mimi nimewapiga mbili. Jezi zao pembeni zina matairi. Simba Yanga masikini Mode uji ndo tajiri. Yaani mnite mbwa nikilikosa kombe hili. Wana Simba oe oh.
Oh, wewe.
Bana, Tunda Man pamoja na
Bwana wenyewe sawa, nyumba mganga aishage nyimbo. Kwa hiyo anachokifanya Tunda ni kama nyumba ya mganga tu. Kazi yao ndio hiyo, kuimba. Kwenye kuimba hiyo si hatuna shida nao. Lakini inapokuja kwenye swala la makombe hawawezi kuchukua kikombe chochote kwenye nchi hii kama Young African tupo, kwa sababu tumesajili wachezaji waliokuwa imara. Mtu kama Skudu utatoa utoi, tuna Maxi Nzengeli, umeelewa? Mtu, umeelewa? Lakini ukiacha hivyo tuna Gift pale nyuma, una Mkude katikati, ukiweka double pivot Mkude hapo una Mkude, una Aucho, hapo una Gift, pale juu labda una Mudathiri. Hasa Simba hapo anapitia. Simba ya asili yake anacheza mpira katikati. Si katikati tunaweka watu wa vyuma sura zao kama za Singeli hivi, umeelewa? Yaani watu hawacheki mpaka mechi inaisha. Simba hatoki. Tunamuomba Mwenyezi Mungu waweze kufika kule finali. Waingie, wamfunge Singida waingie, afu watakutana na Chamtema Kuni. Sisi tunataka tukawapigie pira hili moja linaitwa kwanza tuna operation. Ile operation yetu utatoa utoe ipo kama kawaida, msimu huu tunaenda nayo. Lakini nataka tulete pira jipya inaitwa wapelekee moto. Yaani hili ni pira jipya inaitwa wapelekee moto. Kwa hiyo waje. Sisi tunasema kwenye karata watu wanaweka, ukiweka kopa wenzio wanaweka dume. Sasa wao Simba weke kopa, si Yanga tutaweka dume.
Imeisha au sio?
Anaitwa Tunda Man kama ambavyo umemuona hapa, lakini pia alikuwepo na Jimmy Kindoki, amefunguka mengi sana Tunda Man na Jimmy pia wametambiana hapa. Ni utani wa jadi huo kuelekea siku ya Simba Day ya mwezi huu wa 8. Mimi naitwa Dadan, sauti ya mjumbe wa burudani, aliye nyuma ya kamera ni Bruno. Tunadhaminiwa na Bopak Latest Movie and Series. Hawa ni wamba wanapatikana Sinza pamoja na Kinondoni. Wanahusika na masuala mazima ya kuuza movie kali pamoja na series kali za mwaka 2023. Simba wa Bahari Silent Ocean anasafirisha mizigo kutoka nje ya Tanzania, China, Uturuki, Dubai. Fika kuwasiliana naye ili kufikisha mizigo yako kwa gharama nafuu, lakini kwa ubora ulio juu pia. K4S Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi, ulinzi madhubuti wa majumbani, wa shughuli yako yote ambayo unahitaji wewe. Watafute K4S Security kwa ajili ya kupata huduma bora yenye gharama nafuu ya ulinzi. Asante, endelea kufuatilia Mpenja TV.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.